Na wheelbarrow. Twambĩrĩrie harĩa igũrũ. President William Ruto, Gavana Kimani Wamatangi, Senator Karungo wa Thangwa, Women Rep Anne Wamora, MP Gathoni Wamuchomba, MCA Joseph Muhe. Ay, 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 ay.
And that's why I want to tell people what Gen Z mean. Many people don't even know. I saw an old man, a politician, former politician, saying, when I was Gen Z. You have never been Gen Z, Madam Speaker. Gen Z are those who were born between 1997 and 2010, Madam Speaker. Those who are born, like Senator Methu, between 1981 to 1996, they are millennials, Madam Speaker. And those who were born before that, Madam Speaker, that is 1965 and 1980, Madam Speaker, that is Generation X. And if I was to go to our senior youth, Oburu Odinga, who was born, I think, in 1943, Madam Speaker, they are called the silent generation, Madam Speaker. And this is the generation that are created by American researchers, and depending on what time you were born and what was happening at that particular time. Madam Speaker, the coming generation will be fire, will be more than these Gen Zs that we are seeing. It's called Generation Alpha, Madam Speaker. Those who are born between 2011 to 2025. The Gen Z, they were born when we have social media, we have internet, they have access to information, they understand things as they happen. Madam Speaker, I want you to take a pen because we have to do some math. Take a pen, take a pen, Madam Speaker. Every constituency in their CDF, they have over 50 million for bursary, Madam Speaker. If you multiply 50 million times 290 constituencies, Madam Speaker, you'll get over 20 billion Kenya shillings. Every governor has an education bursary fund, which they put between 200 million to 300 million. If you do an average of 300 million, multiply by 47 counties, you get again over 20 billion Kenya shillings. That is 40 billion or 50 or 60. If you add the GAF, the women rep, they also have bursary. The president has bursary. The governor has bursary. We will get almost 80 billion Kenya shillings. Madam Speaker, why don't we just give this money to schools and make education free, Madam Speaker? Why don't we take it direct to the schools and make high school education free of charge? I don't have to give an MP money to come and bring it to the village.
Mimi napenda wamama sana. Niĩ nyendete atumia. Eh? Ndĩmendete. Nginya ngĩoya ũmwe ngĩigĩra. Si ndio? Na niĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa mũgereire mayao. Niĩ thomete nginya kuma kwĩ maitũ witũ. My mother mena baba magĩire ciana 13. Na nĩ niĩ namba 13. Eh?
Karungo, ni Karungo, ni Karungo.
Lakini ningetaka kuambia, na rafiki yangu napenda sana na alinisaidia sana, anaitwa Kindiki. Ndĩmwĩre, ũngĩona ngoma agĩkũhũrĩra rũhĩ rĩrĩa wĩ raini-inĩ ya kũhonoka, ma uma raini-inĩ ĩyo. Uma raini-inĩ ĩyo. Ngoma ĩkũhũrĩra rũhĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũhonoka, he ũrĩa akũbangĩire. Andũ acio maragũcokanĩrĩria nĩo maracokanĩrĩirie mwanake witũ wĩtagwo Ndindi Nyoro Mayau. Maramwambatia igũrũ, maramwĩkĩra ndege, maramũthiũrũrũkia bũrũri, maramũbacania thĩ Mayau. Mwanake witũ nĩ hĩndĩ arokĩra akĩhuraga rũkũngũ. We onawe Kindiki, megũkwambararia magũkinyie igũrũ, mũico mũico ũgoka mũciĩ ũkĩraga andũ sorry. Nigusie tu kuhusu Nyahururu Declaration. Nyahururu Declaration, wale walisema sijui wameungana. Ni vizuri niseme the link between the presidency, between the executive and the people is parliament. So when you see parliamentarians who are given an opportunity to serve, wameshikana, wanasema sasa sisi tukitaka kuongea na rais tutaongea na huyu mtu mwingine. Hiyo ni kuonyesha abdication of duty, lack of responsibility, and it is a vote of no confidence to the people that lead them, na sio wengine. Si Kimani Ichung'wah ndiye anakaribia rais? Si anaonanga rais kila siku? Sasa Kwa nini tena wakutane ati watafute mwingine mtu ya kutuma kwa rais na yeye ako hapo? Sio ni kuonyesha they have no confidence even with Ichung'wah. Si mambo ndio hayo? Mimi nitafikisha hapo. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma.
Na ĩno nĩyo family yakwa. Governor, this is my wife, nĩ mũĩ. Nĩwe etagwo Liz, na gaka nĩ first daughter etagwo Tania, na kuna mwingine. Ariana, uko wapi? Kama unasikia, ukuje mbio, huyo ndiye atakuwa wakili. Ni vizuri, Ariana. Okay. So hiyo niyo family ĩrĩa twĩ nayo.
Soma na lugha ya Kiswahili. Hiyo Exodus, Kutoka, mlango wa 19 mstari wa 12. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini, musipande kwenye mlima, wala msiguze mguu wake. Hii ni Biblia nasoma. Nirudie. Wale ambao hawajasikia hata Biblia imekataa. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12 unasema hivi: nawe utawapa watu amri. Nani ameambiwa? Riggy G. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini, musipande kwenye mlima, wala musiguse mguu wake. Na inaendelea kusema, mtu yeyote atakayeguza mlima huyo, yeah. Si ni Biblia nasoma? Si ni Biblia nasoma? Mtu yeyote atakayeguza mlima huo atakufa kwa hakika.
Tiguo? Na nĩkĩo tũrera Kindiki, anaitwa Kithure Kindiki, na nasema hapa nikiwa Kiambu, wewe, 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 no ni ũrĩa marekire Ndindi Nyoro mayao, maramwambatirie, maramwĩkĩra ndege, maramũthiũrũrũkia Kenya ng'ima, mangai macoka maramũbacania o rĩmwe. We wĩrĩga kuona Ndindi Nyoro rĩ? Wĩrĩga kũmuona rĩ? Nĩ hĩndĩ ahonia ironda. Onawe Kindiki megũkwambararia, makwambatie, makũhũrithanie na Riggy G, mũico mũico, si ndio? No mũthuri ũyũ twamũthurire na kura milioni 7. Na ngĩrĩkia, na ngĩrĩkia, na tũrera kwĩra Kimani wa Ichung'wah, na tũrera president, harĩa Kimani wa Ichung'wah araria, tũĩ nĩ Ruto ũraria, si ndio? Rĩu nĩ tũraugire tũtirabatara ngui, tũrenda mwene. Nwanyita? Tũtikũrũa na mũbii, tũtikũrũa na mũgo. Rĩu tũrenda mwene nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, yani thĩna wa Riggy G rĩ, nĩ gũgwethera kura. Thĩna wake rĩ, nĩ kũnyitithania kĩrĩma. Thĩna wake rĩ, nĩ kwendwo nĩ andũ a Mount Kenya. Ukiguza Riggy G, umeguza mlima. Tiguo? Ukiguza Riggy G, umeguza mlima. Na mimi nimesema vile alisema jana, si mlimuona kwa TV? Si aliongea ukweli? He is a truthful man. Riggy G, tutatembea na wewe kila mahali. Mayao, we hũgũra ũrĩnyonaga hau. Niona mangĩno makara ndirauma hau. Tondũ haha nĩho tũrĩ. Ama nĩ anjũ atware Muru. Ma nĩ ndĩmwendete na nĩngũmũrũĩrĩra na cia kaunti nĩ ndĩũka twarie. Thaa ici tũraria ũhoro wa Riggy G, ndakahutio nĩ mũndũ. Ya mwisho kabisa, he andũ marauga atĩrĩrĩ, atĩ marongania signature atĩ ma impeach Riggy G. Atĩrĩrĩ, ambunge na nĩ agũkũ gwitũ Kiambu matongoretio nĩ Ichung'wah maranyitana atĩ marauga nĩ marenda mũndũ atĩ wa gũtũmaga gwĩ president, na Ichung'wah akoragwo na president. Sio ni kichaa? Tiguo? Ũyũ Ichung'wah atindaga na president, No akera mbunge angĩ twethe mũndũ ũngĩ tũrĩtũmaga gwĩ president. Ũguo nĩ kuga ona president ndamũthikagĩrĩria. Nĩkĩo twanyitana mũndũ ũgũcaina signature. Gen Z muko, Gen Z muko, ule ataweka signature ya Gachagua, tunasalamia yeye asubuhi na mapema. Asanteni sana na Mungu awabariki.
I am telling my people and the country. Let me talk to the people. You don't have to stop me talking to the people. I have to talk. Imetosha where? Where? Who are you? Nini imetosha? Yeah. Okay. So this is what I'm talking about. We cannot even express ourselves freely in a country that expression under Article 33 is given by the Constitution. I'm told imetosha. Tosha what? Tosha where? That is where they want to quicken this process. They want to make sure that they kick out the deputy president. By the time he is kicked out, they bring another one. They go to the National Assembly, they vet one, then they go swear them in. Is this a country that we have a constitution? Is this a country that we have a constitution that we passed in 2010? That is the question. The next culprit on this issue of arrest is the governor of Kiambu, Mr. Speaker, because he has refused to attend the committee of CPIC 6 times, Mr. Speaker. I'm glad they have invited him for the last time on 4th of March, that is next month. And I implore to my governor, wherever he is, because I know he follows this, please appear. Because if you don't appear, this law will be in effect. You'll either be fined 2 million Kenya shillings or more, or you will be arrested, to be the first governor to be arrested, to be brought to the Senate, Mr. Speaker. If he doesn't want to be an example, he should appear. So it is my submission, Mr. Speaker, that this is a new Senate with a new blood, with a new energy, with the people who understand where they were voted for. So any governor who think that they would not want to appear before the Senate, they should be reminded every morning, every afternoon, that this is a Senate that is not what they left behind. And we have a new leader of majority, that is Aaron Cheruiyot, and we have a new chairman of the roads, that is Karungo wa Thangwa, the Senator of Kiambu. So they should not play with this Senate.
Maandamano imefanyika Kenya mzima, ikafanyika Eldoret, ikafanyika West Pokot, ikafanyika Mombasa, ikafanyika Nairobi, ikafanyika Kiambu. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z, wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza ni watu wanne. Hebu tuwahesabu. Moja ni Mheshimiwa Gakuya, ametoka mlima. Wa pili anaitwa Mejja Donk, ametoka mlima. Watatu anaitwa Wambugu kutoka Nyeri, ametoka mlima. Na wanne anaitwa Theuri, ametoka mlima. Wanauliza mlima nini? Kwa nini wanasema tu hao hao watu wanne kutoka mlima ndio walikuwa Mombasa, ndio walikuwa West Pokot, ndio walikuwa Eldoret? Ndio sasa tunaambia rais, tafadhali, hata kama hauna heshima na naibu wako, patia watu wa mlima heshima. Hawa ndio walikupatia hiyo kiti umekalia, inafanya utoke hapa uende pale, inafanya utenge na uweke, sababu hao ndio walikupatia hiyo nafasi. Nikimalizia, Your Excellency, mimi ningetaka kuwaomba tuombee Riggy G, si ndio? Umeona watu wamezunguka wakichukua signature, wakati Gathoni wa Muchomba ako hapa anaongea mambo ya kahawa, wengine wanaenda kuweka signature. Badala wao wote pia wakuje tushikane, tusaidie watu wetu. Mimi ningetaka kusema hivi, wale ambao wako na list ya signature, achilieni. Achilia kwa raia tuone, si ndio? Mbona mnaficha? Mbona mnaachilia tu ya Narok? Tunataka kuona nani amesign wa Kiambu. Tunataka kuona nani amesign wa Meru. Tunataka kuona nani amesign wa Murang'a. Tunataka kuona nani amesign wa Nyandarua. Tunataka kuona nani amesign wa Mlima Kenya. Ndio tujue nani anaenda kinyume na Biblia, kinyume na raia, kinyume na Riggy G. Si ndio hiyo? Na walisign hata bila grounds.
Walisign hata kabla ya kuona ni nini wanaambiwa wasign. Labda hata wanasaini mashamba yao ikwende na hawajui. Ukisign kitu lazima uone ni nini unasign. Kwa hivyo mimi naomba tuendelee kuomba Riggy G, na tukienda nyumbani tusome hiyo Exodus 19 verse 12. Hata Mungu alisema msiguze na atakayeguza. Hiyo ni Biblia ambaye tulijiapisha nayo, ambaye ilishikiliwa juu, na hiyo ndio nataka tuendelee kusoma. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hii ni Citizen Nipashe. Jina langu Karungo wa Thangwa. Rais Mwai Kibaki ameanza ziara ya kiserikali nchini Ethiopia. Rais aliondoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta saa 4 kasorobo leo asubuhi. Akiwa nchini Ethiopia, Rais Kibaki atashauriana na viongozi wa nchi hiyo kuhusu njia za kupanua biashara kati ya nchi hizi mbili, usalama kwenye mpaka na uwezekano wa Ethiopia kutumia bandari ya Mombasa. Rais Kibaki pia atazuru makao makuu ya Jumuiya ya Afrika mjini Addis Ababa. Mali ya thamani ya maelfu ya pesa ilichomeka jana usiku katika moto uliozuka katika jumba la kibiashara karibu na mzunguko wa Roysambu kwenye barabara ya Nairobi kwenda Thika. Moto huo ulianza saa 3:30 usiku kutokana na kulipuka kwa stovu katika mkahawa mmoja.
Mr. Speaker, cutting off the neck does not cure headache. So I stand here from Kiambu saying that, Mr. Speaker, I'm not going to impeach the Deputy President because listening to the accusation here, they are not enough. They do not meet the threshold of removing somebody from the office. You ask Mutuse here, you heard it. Mr. Mutuse, tell us. He says, I was not in an investigation journey. Mr. Mutuse, I just imagine. Mr. Mutuse, I don't know. Mr. Mutuse, I believe. Mr. Mutuse, Senate, believe me, he who assesses the integrity of others must exemplify an even higher standard of integrity on himself. I want to ask you, members, would you be the first one to throw the stone on the deputy president? And Mr. Speaker, I am going to leave this by saying I'm going to vote on all 11 counts. No, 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 no. I'm going to vote no. And I'm going to leave you with one quote I've read from a member of parliament from Gatundu North, who has said, Mr. Speaker, and I read, the dog is not sick, it's just afraid, facing its last 2 hours of power forever, Mr. Speaker. Those are the MPs who kicked out the deputy president. They are now calling him a dog. Maybe even this motion, Mr. Speaker, was brought by some people who are suffering from mental issues, Mr. Speaker. I'm going to say that because how do you call a deputy president is a dog and he's not sick? Respect the deputy president, respect the people of Murima, and I leave you with Exodus 19 verse 12. Mr. Speaker, we were told if you touch a widow, you die. It says if you touch the mountain, you die. I vote no. This is my statement as a senator of Kiambu County, Karungo wa Thangwa, having listened to the people of Kenya and the people of Kiambu County. Ladies and gentlemen of the press and fellow citizens, thank you for gathering here today. I stand before you not only as a legislator, but as a committed advocate for the democratic values that underpin our great nation, Kenya. Today, I wish to address a matter of profound importance that affects the very fabric of our democracy: the proposed amendment of the Constitution of Kenya regarding term limits for elected officials. As you are aware, the current proposal that is before the Senate seeks to extend the presidential and parliamentary terms from 5 years to 7 years. I firmly believe that this change poses significant risks to our democratic principles. It is a proposal that every Kenyan would want to align with, a 4-year term proposal, because Kenyans are tired. They for sure would want to do away with the current situation. Looking at the person who proposed this amendment, the 7-year term, Looking at where he comes from, looking at how he voted in the impeachment of Rigathi Gachagua, where he voted that Gachagua should go home. This 7-year term proposal is a grand scheme for people to retain power. And it's not just the president. All those, and especially those who kicked out the deputy president. Because they know, and they know the people that they serve are against or were against such a move. So what they want is because they understand they cannot be voted for in 2027. They want to take this opportunity and sneak another half term in their 5-year term. As I ask Kenyans, if you have ever told yourself that you are going to exercise Article 1 and Article 2 of the Constitution, that the sovereign power belongs to the people of Kenya, if you have ever thought that you would want to invoke that article, the time is now. The time is now. You can imagine the leaders who are proposing a 7-year term. They could not tolerate one of their own for the next 2 years. That is the DP. They could not tolerate it. They kicked him out before he finishes his term. Why do they think that you should tolerate them for 7 years? Can you imagine the discontent that is there in this country that people can go on with it for the next 7 years? So this is a time for each and every person to rise up and say no to this 7-year term and support my motion. We actually reduced from 5 to 4.